Mama Mili, makofi ya Omanga wapi? Na muendelee kuketi pande hii, hawajamaliziwa mpaka wamaliziwe. Hii kiwanja yangu ukikuja, hakuna mtu toka bila mkate yake. So kama umepata yako, ngojea mwingine apate, si ndio?
Haya haya, mahasla wa Nairobi oye! Kina mama hai, wazee wetu halo, vijana halo. Huyu ndio Mama Millicent Nyaboke Omanga aka Mama Miradi aka Mama Kanairo, kuku yenu ya kienyeji. Hii ndio kuku yenu ya kienyeji. Mimi nashukuru sana Mama Margaret kwa kunialika hapa. Naona mama leo umeleta Nairobi mzima hapa. Kina mama wazee wetu nawaona gangari. Tunampenda Margaret Wanjiru. Tunampenda Margaret Wanjiru. Ametupenda, ametuleta leo kwake, ametukaribisha na ametupa heshima sana. Si tunampenda? Na hii mapenzi tutaionyesha tarehe 9, si ndio? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutamuonyesha hii mapenzi. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutamuonyesha hii mapenzi. Ndiye aende kule Senate atusaidie na maneno ya representation, oversight kule kwa Senate. Sawa sawa? Na, sawa sawa. Tumtume kule Senate atufanyie oversight ya kaunti yetu ya Nairobi, atuletee pesa kwa kaunti iweze kututumikia. Mimi nataka kuwatuma kazi, sijui kama mtakubali. Kina mama wenzangu, vijana, wazee wetu, nataka kuwaomba tukirudi kule nyumbani.
Wale wako hapa nyuma, tafadhali kelele ishe, viongozi wakiongea. Hiyo shughuli mnaweza maliza bila kelele. Kama kuna kelele nitaisimamisha. Sawa, asante Mili.
Mimi nataka kuwaomba hii kiti ya Maitoa kaunti ya Nairobi. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu kiti ya Mama County Nairobi Woman Rep. Mtatembea na mimi? Mtanipatia hiyo kiti niwafanyie kazi kama ile kuku ya kienyeji? Hebu nione kwa mkono wanasema ni Omanga, ni Omanga. Akina msini enjoy, msini enjoy, msini enjoy. Hii kiti ya Mama County Nairobi Woman Rep iko pia na fund yake. Najua wengi hawajui. Wengi wanauliza hii kiti ya Women Rep umuhimu yake ni gani? Ni kiti ya nini? Sasa nitawaambia leo, ile kiti kila mwaka inapata 120 million, pesa ambaye inafaa kusaidia kina mama wetu, vijana wetu kwa biashara yao ndogo ndogo na ile pesa ya merry-go-round. Kwa miaka 5, 120 times 5, yule ako kwa ofisi amepata 600 million ambaye inafaa kutusaidia kina mama. Ile nitauliza kina mama hapa ama vijana, mmepata hiyo pesa? Mmepata pesa ile ya women rep? Ile pesa pia inafaa kupeanwa basari. Mnajua kama ile MP anapeana, pia hiyo iko na allocation yake ya basari. Nitawauliza wakaaji wa Nairobi walio hapa, mmepata basari kutoka ofisi ya women rep? Mmepata basari? Na hiyo 600 million imeenda wapi? Kwa sababu imeenda kwa mfuko ya watu wachache, ingine inarudi treasury. Tuko pamoja? And yet kina mama wetu wanaumia. Hapa mashinani kina mama wanaumia, haswa single mothers. Kuna single mothers hapa? Kuna single mothers hapa? Single mothers oye! Single mothers oye! Lakini hata sisi tumeolewa ni kama tu single mothers.
Kwa sababu sisi ndio tunajua mtoto atakula nini asubuhi, ameenda aje shule. Sasa hii unafikiria mtoto atatoka saa ngapi na atakula nini jioni, si ndio? Si hata sisi ni kama tu single mothers. Kina mama wetu wameumia mtaani na huko kwa vijiji, na yule tulichagua hajafika mashinani na hiyo pesa, hajapea kina mama pesa, hajui shida ya kina mama. Sijui anaogopa kina mama ama shida ni gani? Unaogopa aje mama mwenzako? Si sote tuko na hii, si sote tuko naye? Na si kuna room ingine hapo tunaingianga inaitwa labor ward, wote si tunasukuma, tukiambiwa push, si kila mtu anasukuma. Sasa unaogopa nini mama mwenzako? Si akuja mashinani, akuja aongee na kina mama wenzake, aongee na vijana, aongee na wazee, hawafanyie kazi na awatongoze, wampatie kura, si ndio? Lakini yeye ataongojea akuje ashikwe mkono na party leader, apite kwa barabara roadshow, mwambiwe mtachagua huyu. Tutafanya hivyo raundi hii, tutafanya hivyo. Kwa hivyo tunasema lazima tubadilishe, si ndio? Kina mama lazima tufanye nini? Tumekubaliana tutabadilisha, na tutabadilisha, tuweke Mama Omanga, tutaweka Mama Omanga. Kwa hivyo tukirudi kule nyumbani, wimbo itakuwa ni Omanga, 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 Omanga. Hiyo ndio itakuwa wimbo pale mtaani. Hebu nione hiyo kura ya Mama Omanga, wacha nione hiyo kura ya Mama Omanga. Mimi nasimama kwa chama cha UDA. Semeni UDA. Na presidential candidate wangu ni William Samoei Ruto. Tutamshikilia William Samoei Ruto, yule mzee mwenye alikuwa anauza kuku na Mungu amemwonekania, sasa ni deputy president, na kwa mapenzi ya Mungu atakuwa president wetu wa tano. Tutasimama na William Ruto. Hebu nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto. Halafu hapa Nairobi, mnajua 2017 tulimchagua Sonko. Sonko akakaa mwaka moja akafanyiwa sijui vile kulienda, wakateka nyara Nairobi. Saizi Nairobi iko kwa serikali kuu na kitu inaitwa NMS, sijui inaitwa haje. Ndio kwa sababu kwa constituency zetu saizi hakuna maji, barabara hakuna. Hawkers huko town, wanabiashara wanaumizwa, wananyang'anywa vitu yao, mali yao, wanashikwa na kanjo. Kwa hivyo raundi hii lazima tuweke gavana ambaye anajali masilahi ya Wakenya wenzake. Tuko pamoja? Na huyo gavana ni Sakaja. Tutamshikilia Sakaja, tutamshikilia Sakaja kama gavana. Hebu nione kura za Sakaja hapa, kura za Sakaja. Na seneta, sio tuko set? Yule atafanya oversight, si tuko set? Mama yetu Bishop Magret Wanjiru, mama ambaye anamjua Mungu, anamwogopa Mungu, si tuko set? Hebu tuone kura za Mama Margaret Bishop Wanjiru. Na women rep, sio tumekubaliana ni hii kuku yetu ya kienyeji ambaye iko kwa vijiji kila siku ikukuja kuwatongoza. Tutapea Mama Omanga. Na kwa MP Roysambu hapa tuko na Mwafrika. Hebu nione kura za Mwafrika hapa. Tutampa Mwafrika, tutamshika Mwafrika, tubadilishe kina mama waache kupangishwa laini kutoka saa 10 ya usiku. Mtu awe anakuja kwa ward, anakuja kwa kijiji yako, mnapewa basari pale nyumbani mchana. Tutabadilisha. Na wale wa Kasarani, si mnajua track record ya Njoro? Alijenga mashule, si mnajua hivyo? Aliweka ma police force, si alijenga kule Kasarani? Tutamshika Njoro. Hebu nione kura ya Njoroge, wacha nione kura ya Njoroge Kasarani. Na Dagoretti South, si tuliamua ni kijana wetu KJ. Tutamshika KJ, tutamshika KJ na MCA wetu wote wa UDA. Kwa hivyo tumesema kutoka juu ni William Ruto mpaka chini MCAs UDA. Tuko pamoja. Hau hau. Na mogoto nyiterera. Oto nyita baru. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, haya, makofi ya Madam Senator, lakini sasa ndiye anaingia woman rep. Nawapenda sana, leo mumeniheshimu, asante kwa kuja kwa mkutano wangu. Na vile nimekumbushwa na MCA moja hapa, hautapata majina yangu Bishop Magret Wanjiru, utapata bila Bishop, utapata Magret Wanjiru, Magret Wanjiru. Sasa tukienda hapo pengine wakati ambapo tutafika kumalizia, wale wameniandikia wameomba hizo banners, kama iko karibu na wewe unaweza toa na ubebe, lakini usirarue, ubebe tu vizuri, si ndio? Sio saa hii nimesema tukienda kumalizia, keti, hatujamaliza, si nimewapatia ruhusa. Wewe kaa tu karibu na yako, na ninashangaa kwa nini saidia hakuna, lakini naamini kuna banners kwa hii boma mtapewa, hazikosangi, mtapewa, na sio ya kuweka kwa nyumba, ni ya kwenda kutangaza mama, si ndio? Tafadhali hii munishikilie, hii lazima ithe ndiamwira andũ aitũ no nginya tũkorwo twĩha harĩa igũrũ tũtiragũagũa. Amen. Sasa niliwaita kwa ajili nataka kuja ground, na mimi sitaki kuja niwafanyange hivi nikiwa juu ya gari. Nikasema angaa niwaite kwanza tuonane, mjue ABCD, turudi kwa ground. Hata mkiniona kwa gari ama mnikute kwa kiosk nikitembea na miguu, hakuna shida, si ndio? Ndio manake nikasema mkuje. Nataka kumkaribisha ndugu yangu ambao ana represent county government.
Haya.